All right, apart from sport, let's come back to climate conversation. And African Women in Agricultural Research and Development Award, a leading organization dedicated to empowering women in agriculture and research, took center stage at the Africa Food Systems Forum held in Dar es Salaam, Tanzania. Susan Karia, the director of Award, highlighted the importance of women's presence in key influential areas to shape decision-making processes and championed gender responsiveness in agri-food systems. Karia further emphasized the need for greater inclusivity in food systems and urged stakeholders to recognize that gender equality is not just an aspiration, but an essential element for sustainable agricultural development.
Ya mabadiliko ya tabia nchi. Tunafahamu kabisa kwamba dunia, Tanzania kwa ujumla, inapitia kipindi kigumu cha mabadiliko ya tabia nchi, na tunafahamu ni jinsi gani mabadiliko ya tabia nchi yanaathiri sana kilimo, lakini pia hata wafugaji.
The AGRF brings together all the players in the Africa Food Systems arena. This is where they convene. This is where decisions are made. This is where the collaborations are created. And at Award, we are hoping to really capitalize on that so that we can bring together and advance the issues of gender responsiveness in agri-food policies.
Nimekuja hapa kwa ajili ya kujifunza masuala mengi yanayoendelea kwenye chakula, lakini nikijua kabisa kwamba moja kwa moja yana uhusiano na masuala mazima ya mazingira. Kwanza kabisa ni kujifunza wenzangu wanafanya nini kwenye nchi nyingine kuhusiana na masuala mazima ya chakula na mazingira kwa ujumla.
Taita.